I want to thank God for his loving tender care. Nisaidie kutafsiri, kuna watu wasiojua Kiswahili hapa.
Ninamshukuru sana Mungu kwa upendo wake,
For his goodness, for his compassion.
kwa uzuri wake na huruma yake.
Oh yes, we are seeing showers of blessings here.
Tunaona mvua ya baraka ya namna ya pekee
Never seen such kind of a revival in a camp meeting.
ambayo haijawahi kuonekana kabisa kwenye mikutano ya sikukuu ya vibanda na mikutano ya uamsho.
And I pray the Lord God Almighty. Wanaelewa? Okay, nenda kapumzike.
Asante.
Wanataka Kiswahili. Kapumzike mjoi. Leo message yetu inatolewa kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 2 hiyo fungu la 18 all the way mpaka 29. Labda kukumbushia tu, tulianza kanisa la Efeso. Lilikuwa na upendo, baadaye ukapoa. Yesu akasema, usiporudi kwenye upendo awali, nitaondoa kinara chako cha taa. Lakini hata kama kanisa la Efeso lilipoa kiasi gani, waaminifu walikuwepo. Haleluya. Tukaenda kanisa la tatu, Pergamos. Kanisa lilikuwa linaishi katika sehemu ambapo kuna kiti cha enzi cha shetani, kwenye giza, kanisa la kushusha viwango. Hata kama viwango vishushwe vyote, waaminifu hawatakaa wakosekane. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwenye kanisa la Thyatira, bado maeneo ya Uturuki miaka hiyo. Ujumbe huu ulishatimia na unatimia leo kwenye kanisa la hapa Karatu, Thyatira, ambapo alikuwa anaishi Mungu Apollo, Mungu elfu ndogo, ambaye dada yake alikuwa anaitwa Diana, Mungu wa uzinzi kule Efeso. Unajua, unashangaa hata sayansi za leo, chombo kilichokwenda mwezini kilikuwa kinaitwa Apollo, yani jina la Mungu, yani Mungu herufi ndogo. Wakati sayansi inapobatizwa katika ushetani. Leo ni Thyatira. Thyatira kwa lugha nyingine ni Lydia au binti. Thyatira ulikuwa ni mji wa fashion, eh? Mji wa kujiachia, mji wa kujipamba. Yaani mji wa walikuwa wanatengeneza nguo za rangi ya zambarau. Thyatira. Kama ni vipodozi pale ndio ulikuwa umefika. Kama ni saluni hazijaanza leo. Thyatira. Kama ni uwanja haujaanza leo, na lipstick na kucha za kubandika hazijaanza leo. Mambo yalikuwa Thyatira. Vijana wa kike na wa kiume waliishi Thyatira. Sasa tuone Yesu ana message gani kwa ajili ya kanisa la Thyatira. Fungu la 18 inasomeka. Hii ni Ufunuo ulioandikwa na Yohana 2:18. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thyatira andika. Hauna uchaguzi, unataka kuandika tu. Haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya mkutano. Haya ananena anaitwa mwana wa Mungu, aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake ni sawa na shaba iliyosuguliwa sana, shaba iliyopigwa msasa. Unajua Unajua Yesu sipime. Alikuwa anapishana na Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria. Sasa hivi rafiki yangu, macho yake ni kama mwali wa moto. Akikutazama kitu inapenya mpaka katika mioyo, mpaka katika vina vya ndani. Utamficha nini Yesu? Namuona Yesu akikukazia macho kama miale ya moto, na moyo wako na maisha yako yanawekwa wazi kama kitabu kilichofunuliwa. Utamficha nini Yesu? Unaweza ukamficha mzee wa kanisa na pasta, mume wako, mke wako, lakini kwa Yesu mwana wa Mungu ambaye macho yake kama miale ya moto katika macho, hujifichi. Bora tu utubu. Macho kama miale ya moto inasomeka 19, naye ajua matendo yako. Na hiyo kauli Yesu ameirudia katika makanisa yote, hakuna cha kujificha. Nayajua matendo yako na upendo na imani juu ya matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi ya ya kwanza. Katika kanisa la Thyatira, pamoja na kwamba ilikuwa ni kanisa la fashion, kanisa la mitindo, kanisa la kujiachia, kanisa man, lakini walikuwepo watu wenye imani, watu wenye subira, watu wenye hofu ya Mungu. Hata katikati ya giza nene la namna gani, hawatakosekana wacha Mungu. Haleluya. Sasa hivi ukitazama hapo juu huoni chochote, subiri giza liingie, utaona nyota. Hata sasa hivi tukiangalia namba huwezi kusema wote tumepotea. Yesu ana watu wake hapa. Haleluya. Katikati yetu wale ambao wanamfuata kama dira ya kaskazini wapo. God bless. Hali iwe mbaya kiasi gani. Yesu anakuja upande namba 2 B. Anasema lakini nina neno juu yako, yule mwenye macho kama mwali wa moto. Anasema nina neno juu yako ya kwamba mridhia mwanamke Yezebel. Yaani unakubaliana na mambo ya Yezebel. Yeye ajiitaye nabii kwa kuwafundisha watumishi wa Mungu, watumishi wangu, na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala sikia hiyo, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tangu uzaliwe mauti yako imekuwa ikiahirishwa. Na jioni ya leo yeye aliye na macho kama miali ya moto amekupa extension ya muda, umerefushiwa muda ili uweze kutubu, niweze kutubu. Lakini Biblia inasema kwamba nimempatia muda wa kutubu, anasema haonyeshi nia. Mwenye macho kama miali ya moto. Nakumbuka zamani nilipokuwa mtoto mdogo, sijui wazazi wangu wana nini. Siku ya Sabato dogo hapo, sijui na miaka mitatu, no, miaka ngapi, darasa la 4 hapo zamani, siku ya Sabato. Yaani wenzetu wako kwenye madarasa, sisi tukaenda kuogelea. Na tukaenda kuogelea, alimanusura nife, maana nilikuwa sijui kuogelea, nilikunywa maji ya kutosha. Nilivyorudi ndio nikaingia kanisani. Tulivyorudi siku hiyo, yaani sikuwa naelewa macho ya mama yalikuwa yananiangalia. Sijui kama kulikuwa na sijui anasema sijui machale. Sasa Yesu ni zaidi ya mama. Macho yake ni kama miale ya moto. Sema nimempatia huyu muda Jezebel apate kutubu, lakini haonyeshi nia.
Lakini sasa okay, hata kama wewe kuna jambo atatenda. Jezebel sema, nami nimempatia muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti. There's no joke here. Na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Yeye yuko serious. Yesu anachunguza hapa na hapa. Kuna wakati hali inapokuwa mbaya, kunakuwa hakuna option. Yesu inabidi atumie lugha kali. Yeye aliye na macho kama miali ya moto, yeye achunguzaye moyo na kujua siri ya viuno, hawezi kufichika kwako. Nitafanya kitu. Ndivyo anavyoendelea kusema. Unajua watu wakichukuana wakienda guest, wanaangalia upande huu kuna anayenifahamu? Hamna. Upande huu hamna. Angalia juu, yupo aliye na macho kama miali ya moto. Yesu anamalizia kwa kusema, nami nitampa kila mmoja wenu kadri ya matendo yake, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thyatira, yani wao walioaminifu wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani. Shetani ana mafumbo, usipime. Kwa vile wasemavyo, sitaweka juu wenu mzigo mwingine. Yesu hana mpango wa kuongeza amri zaidi ya 10. Hana mpango wa kuongeza Biblia nyingine, ni hiyo hiyo inatosha. Ila nilicho nacho kishikeni sana hata mtakapokuja. Shika, shika kwa uaminifu hiyo imani. 26, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Haleluya! Mamlaka. Ukishauri, ushauri una mamlaka. Ukihubiri, uhubiri lina mamlaka. Ukifundisha, mafundisho yana mamlaka. Ukiita mtu anakuja, kwambia nenda, anaenda. Tukiombea wagonjwa wanapona, tukiwatoa wito wanajitoa. Mamlaka. Yesu ametupatia mamlaka sisi tulio wadogo. Mamlaka. Tumekaimishwa mamlaka kwa neema. Anamalizia. Yesu anamalizia. Anasema fungu la 27, anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, huyo Yesu, na kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo vinavyopondwa, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba. Anasema kwamba hawa wasiosikia maneno yangu nikawaponda ponda kama chombo cha mfinyanzi, lakini nami nitampa nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio afanye nini? Aliye na sikio afanye nini? Maneno ambayo Roho ayaambia makanisa. Narudia tena, huwezi kuelewa unabii bila Roho Mtakatifu. Lakini pia huwezi kutekeleza maneno yao katika unabii bila Roho Mtakatifu. Na huwezi kuokolewa kwa damu ya Yesu bila Roho Mtakatifu. Yeye nina habari njema watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kwenye kipindi cha tabia ya Yakobo muda sio mrefu. Yesu atakapokuwa amemaliza kazi ya kutuombea, tutabaki na Roho Mtakatifu mpaka anapokuja kutuchukua kwenda mawinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana wanaitwa rafiki. Yesu atatuongoza kwa fimbo ya chuma na atatupatia mamlaka. Ninaomba watu wawili kutoka kwaya ya Bwawani, mwanaume mmoja, mwanamke mmoja, mje hapa, alafu tutawapatia maiki. Watu wa Mungu njooni haraka. Yesu anasema kwamba kama mchunga nitawachunga watoto wangu kwa fimbo ya chuma. Uongozi thabiti, uongozi usioyumba, uongozi usiopindapinda, nitawaongoza. Wakati fimbo hiyo hiyo ya chuma inayotumika kuongoza, hiyo hiyo ndio itatumika kuvunja vunja wenye tabia za Jezebel. Labda niwaeleze kwa ufupi Jezebel alikuwa ni nani. Jezebel ni mwanamke mwovu kuliko wote kwenye Biblia. The most wicked woman in the entire Bible. Na watu wenye tabia za Jezebel wako hapo wanatazama. Jezebel alikuwa ni binti wa mfalme wa Phoenicia ambaye aliolewa na mfalme vuguvugu Ahab. Katika kipindi hicho Israeli waliokuwa wanajua Sabato karibu wote walitumbukia kwenye ibada ya sanamu. Kama ilivyo sasa hivi, karibu Waadventista wote wametumbukia katika ibada ya sanamu inayoitwa uvuguvugu. Jezebel. Jezebel alikuwa ni controller, hana adabu kwa mume wake. Vijana mnaotaka kuoa, ombeni sana usije ukaoa Jezebel. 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 Hawa wanawakilisha wanawake katika nyumba zao ambao hawataki kutambua kauli ya Mungu kwamba mume atakuwa kichwa na wewe ni msaidizi. Hawataki. Wanazungumza 50-50. Jezebel. Ungesikia wanaume. Ahab, lijana mume lisiyojitambua. Una nafasi ya kuongeza familia. You can't lead your family. Unaongozwa na mwanamke. Hawa waliongoza Israeli nzima kwenye upagani usio wa kawaida. Na Yesu anapotoa ujumbe kwa kanisa la Thyatira, analeta zile taswira za wakati huo. Analeta taswira. Sema wewe Jezebel, nimekupatia muda kutubu na unaonekana huna interest ya kutubu, nitakutupa kwenye kitanda na wale unaozini nao nitakuua kwa mauti na utakumbukwa tena. Wewe nakukumbusha Jezebel alipokufa. Jezebel alipofika siku ya kufa kwake, akaja Jehu. Jezebel akamuona Jehu anakuja. Jezebel akaanza kujiremba na kupaka wanja na kutengeneza nywele ili amuentice kimapenzi Jehu. Jehu akasema okay, huko kwa gorofani naomba mtupe chini. Akatupwa chini, damu ikasambaa ikagusa kwenye kuta, nyingine ikagusa farasi, matumbo yakasambaa all over the place. Mbwa akaja wakatafuna maiti ya Jezebel. Ndivyo itakavyokuwa kwa watu waliokomaa na dhambi ya uvuguvugu, watakufa kifo kibaya sana zaidi ya cha Jezebel. Pamoja nami sema.
Kitabu cha Ufunuo kikasema kwamba yeye atawaongoza kwa fimbo ya chuma. Hii ni nondo, atawaongoza. Pamoja nami hapa nina moyo wa Jezebel. Moyo wa Jezebel unafanana na hiki. Let's say huu ni moyo wako. Naomba unachukua unasoma ni nini? Shika. Ukisoma unaweka hapo. Soma chapu bro.
Sanamu za mtandaoni, mitandao ya jamii.
Okay, subiri, ukisoma uone soma unasikika ndugu yangu.
Sorry.
Wavaao mavazi ya Kibabeli,
Lete hapa.
Sanamu za mitandao ya jamii.
Okay, chukua nyingine usome. Soma.
Uzushi, fitina,
Moyo wa Jezebel.
watoao na kupokea rushwa za ngono,
Moyo wa Jezebel.
uchawi,
Moyo wa Jezebel.
uadui, ugomvi, wivu,
Moyo wa Jezebel.
ibada ya sanamu,
Moyo wa Jezebel.
ufisadi,
Moyo wa Jezebel.
uchafu,
Moyo wa Jezebel.
uasherati,
Moyo wa Jezebel.
kushindana na roho,
sanamu za uvuguvugu,
Sanamu za uvuguvugu kwenye kitanda cha Jezebel.
kushindana roho,
Kushindana na Roho Mtakatifu.
roho za siasa kanisani.
Moyo wa Jezebel,
walio na mfano wa utauwa.
lakini wakikana nguvu za Roho. Moyo wa Jezebel. Maandiko yanasema atawaongoza kwa fimbo ya chuma, lakini hivi ndivyo atakapofanya kwa moyo wa Jezebel. Tusimame. Wachungaji, njooni hapa nyuma yangu, maana naenda kutoa wito. Jezebel apatiwa muda wa kutubu, akuonyesha interest. Watu wana interest ya kutubu na kubatizwa. Wote waliojitoa njooni, na waliosikia ujumbe huu wanataka kufanya njia zao upya na Bwana. Badala ya fimbo hii ya chuma kuwaongoza kwenye vijito vya maji yaliyo hai, vijito, wanachagua kuongozwa na fimbo ya chuma hadi kwenye vijito vya Roho Mtakatifu. Hawataki kubomolewa. Mtakuja sasa. Njooni ndugu zangu wa kike na kiume, njooni. Tutakuwa na maombi mafupi, tutamshangilia Bwana tunapoenda nyumbani. Njooni. Wengi wanatoka jioni ya leo. Njooni. Njooni msikawie. Njooni msikawie. Uliyesikia neno hili la jioni, njoo. Kama hujabatizwa njoo. Ulikuwa umebatizwa ukawa na moyo na matabia ya Jezebel kama tulivyoona, unasema narekebisha maisha yangu, nabatizwa. Kesho kutwa wanakuja. Njooni, tembeeni haraka. Ona bibi kama yule anajitoa. Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Bibi kama huyu anajitoa, ameona thamani ya wokovu. Hata kwa machozi tutawaita nje, kwa illustration zote tutawaita nje, kwa sauti ya kulia na maungamo mengi tutawaita nje. Njooni, njooni, njooni. Kama Pastor Mamba alivyosema, njoo upimishe Jumatatu hapa, hautakuta hata tenti. Njoo, njoo. Naona sura mpya zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Njooni, Naomba stretch kuja kwa huko. Sogea kwa huko. Sogea kwa huko maana wanakuja wengi. Wanakuja wengi. Naomba wazee wa makanisa yote saba mje hapa mbele. Nataka kuwaordain kazi takatifu. Wazee wa kanisa njooni wote. Wazee wa kanisa mnakaa mbali. Njooni hapa. Tujipange na wachungaji. Twende tuwaambie kwamba Jezebeli hatapona. Hivi ni vifuu. Haviwezi kuwa vile vile tena. Njooni wazee wa kanisa. Naomba Yesu awaongoze mwingie kwenye audience. Kuna watu wa kwenye bonde la kukata maneno. Wakatisheni shauri, mwambie Jezebeli hafai. Njoo kwenye kanisa la Mungu aliye hai. Kanisa safi. Naomba tuingie. Mchungaji wa mtaa, Pastor Mamba, tuingie kwenye audience. Tuwaambie watu wanaoitwa waje mbele wabatizwe. Nadhani mmenielewa. Kabla ya kuongea na mtu, muangalie usoni sekunde chache kwa ombi, baada ya kuongea naye. Mtatembea nao. Mtatembea nao. Yesu aongoze kwa fimbo ya chuma. Yeye ambaye macho yake ni kama miali ya moto. Yeye aichunguzaye mioyo na viuno. Awaongoze. Aongoze. Akikushika mkono mchungaji, mzee, usikatae. Njoo tu, tutakuja tuombe. The rest of the story tutaongea. Nawaambia Yesu akuita sasa. Ujitoe moyo sasa. Yasije akakukuta Jezebel. Unajua nilikuwa nasoma Biblia nikagundua kifo cha Jezebel kimefanana fanana sana cha Yuda. Sana. Yuda alipojinyonga, mwili wake ulianguka, matumbo yakapasuka, damu ikasambaa kule kule na akaliwa na mbwa. Almost similar scenario na kifo cha Jezebel. Kwa nini ufe kifo kibaya kiasi hicho? Sasa hii itakuwa ni moto. Njooni. Njooni watu wa Mungu. Naita. Leo ikiwa ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ngoma imetua. Kila mmoja anayesikia sauti hii aendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja anakuja amewashika mkono watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzazi una mtoto wako hapo, kwa nini usiende kumshika mkono? Mungu apate kuwabariki sana. Barikiwe sana rafiki. Tunaenda mbinguni na marafiki zetu. Blessings. Yani simama, tutaomba machache mengine tutaongea. Asante sana. Mandugu, usisimame tu. Ongea na watu ambao unaomba. Unaomba, unaongea na mtu. Yesu akuita. Wanakuja, Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni na wale tuliowashika mkono. Njoo. Njoo. Acha shetani akereke, njoo kwa Yesu. Mtoroke shetani. Kamuuliza Prigozhin alichotendwa na yule jamaa anaitwa Putin. Huwezi kuonyesha nia ya kumtoroka shetani afu kuonyesha kusitasita. Karibuni, Mungu apate kuwabariki sana. Haleluya. Haleluya. Mkutano ataongoza kwa fimbo ya chuma. Mtasimama naye, msiondoke. Asante sana. Pastor Mafele, njoo tu sasa uombe mtu wa Mungu. Njoo sasa tuombe mtu wa Mungu. Naomba utamke baraka. Utamkie mkutano baraka, sio laana.
Watajie baraka. Chukua hii mic na nguvu, au wakupatie nyingine. Asante. Yesu aliye kwetu. Karibu uombe.
Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu ishiye juu, ninakushukuru sana kwa sababu ya siku hii ya leo.
Amen.
Haya ni masaa ambayo umetuacha kuwa hai kabisa makusudi,
Ndio.
ikiwa si kwa ajili ya wokovu wetu sisi wenyewe, ni kwa ajili ya wokovu wa mtu mwingine.
Ndio.
Nina imani ya kwamba hufurahii tuendelee kuishi kwenye dunia yenye changamoto hivi,
Kabisa.
maana ni heri tungelala usingizi wa mauti kuliko kuendelea kukaa kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa ambao kila wakati dhambi inaangusha chini watakatifu wa Mungu. Baba, ninaomba sasa hizi dakika ambazo umeturuhusu kuwepo tarehe hii ya leo
Baba, omba mtu wa Mungu. Omba mtu wa Mungu.
iwe tarehe ya historia ya mabadiliko ya maisha yetu. Iko dhambi ilikuwa inatendwa na mtu fulani, na wakati mwingine imewaziwa ya kwamba dhambi hiyo huenda leo inakwenda kufanywa kwa mara ya mwisho. Baba, dhambi haina siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni siku ambayo dhambi inaungamwa na kukanwa.
Haleluya.
Hiyo ndio siku ya mwisho.
Ndio.
Siku ya mwisho sio siku ambayo dhambi inakwenda kutendwa. Baba, kwa sababu ya mkutano huu na kwa sababu ya neno la uzima lililonenwa na Pastor Mamba mchana wa leo na lile ambalo Pastor Mneja amelizungumza jioni hii, Pastor Madu pamoja na Pastor Moleli wakanena, kwa sababu hawa ni watumishi wako, nina imani hawana neno hata moja la kusema hawa.
Ndio. Kweli. Hatuna.
Wewe mwenye maneno umetumia viungo vyao kunena nasi.
Ndio. Ndio.
E Bwana, Roho yako Mtakatifu atupatie tangu sasa kuzikana dhambi na kubadilika.
Eh Bwana. Usiwe kama Jezebel.
Tunapotoka kwenye mkutano huu, Mungu wetu mtakatifu, kuyashika mabarabara, ninaomba tuyashike mabarabara. Ikiwa tulikuja tumezungukwa na mashetani, tunarudi kwenye uongozi wa mzunguko wa malaika watakatifu.
Ndio.
Na sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, watu wote walio mahali hapa ambao wamefungwa na nguvu za giza, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai, Baba, tunaamuru mamlaka yako iwafungue watoto wako hao, wote wawe huru.
Tamka baraka. Mamlaka. Mamlaka.
Wale ambao dhambi inafanya utamu ndani ya mioyo yao, hata hawawezi kuiacha, wanasema leo tafanya ya mwisho, kesho tena. Miili inawaambia fanya ya mwisho tena, fanya ya mwisho, fanya ya mwisho, fanya ya mwisho. Mwisho ni jehanamu. Kwa jina la Yesu, pokeeni nguvu ya kushinda dhambi hizo.
Mamlaka ya jina la Yesu.
Kila anayetoka hapa leo awe mshindi wa dhambi. Dhambi zote umefikia mwisho wake, zinawekwa mbele ya msalaba na anabebeshwa Yesu, anaziweka kwa mbuzi wa Azazeli. Mkutano wa Bwana huu sasa unatamkiwa uhuru na ushindi.
Amen.
E Bwana, kila wimbo ulioimba mahali hapa wenye ujumbe wa ukombozi ukatufae, na wote ambao wamejitoa ya kwamba wamekupokea kwenye maisha yao,
Eh Bwana. Ndio. Ndio. Hao. Amen.
Baba, tunaweka mikononi mwako.
Mikononi, mikono salama. Amen.
Baba, ninaomba kwa nguvu na uwezo usiokuwa wa kawaida,
Yaani Roho Mtakatifu.
wajaze kwa ushindi hawa wachungaji wanaohudumu kwenye mikutano hii.
Amen.
Wewe mfinyanzi hukisaidii chombo ulichokifinyanga, bali unakitumia kadiri upendavyo. Ninaomba Baba, kwa kile kilichopangwa kwenye ufalme wako mbinguni, ya kwamba watumishi wako hawa watumike kwenye viwanja hivi, ninaomba e Bwana uwatumie kadiri utakavyo wewe, na watu wote wa Karatu wasimame imara kwa ajili ya uzima wa milele, wasimame imara kwa ajili ya kutangaza injili ya milele.
Ee Bwana.
Karatu iokolewe, Karatu kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana akupake mafuta mjoli. Watu wa Mungu mkae. Bwana awahesabie mema kwa haki yake. Bwana awapatie nyota ya asubuhi. Awachunge vizuri. Marafiki zangu, twendeni kule, na wale wasindikizaji twendeni tu kule. Twendeni msihofu. Twendeni tu msihofu.